Vijana watinga eneo la bunge, waharibu mali, kuchoma moto majengo, magari, mali za wabunge. Eldoret, Nyeri zaharibiwa. Polisi wafyatua risasi za moto, vijana kadhaa wadaiwa kuuawa, wengine kujeruhiwa. Hali ya mambo ya magazeti ya leo kwa kweli wameandika taarifa hizi kuhusiana na maandamano ya Kenya na haswa Gen Z hawa wakiwa wanatajwa zaidi. Uncle BK, maandamano Kenya balaa.
Ali Mohamed, unaposikia nguvu ya umma ndio hii sasa. Ile dhana ya nguvu ya umma ndio hii. Na mambo yanapokwenda kombo, nafikiri wenzetu watakuwa wamepiga hatua moja mbele. Wanapoona mambo hayaendi, wako tayari kuingia barabarani na kutetea kile ambacho wanakiamini kwamba si sahihi na kwao ni sahihi wanachokidai. Sasa kuna vitu vya kujifunza hapa. Je, ni njia sahihi ambayo wameitumia? Lakini je, kwa kufanya hivi kunaweza kukaleta suluhisho ya kile ambacho wanakiona kwao sio sahihi? Lakini kimsingi ni kwamba na viongozi nao wana wajibu wa kuweza kufanyia kazi vilio vya wananchi ambao wamewapa dhamana ya kuweza kuwaongoza na kuwawakilisha. Kilichotokea hapa ni kutokuwa na usikivu tu.
80% ya Wakenya wanatajwa kuwa ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 35. Mwanaharakati wa vijana Bwana Lugano, hiki kinachoendelea na haya maandamano ya Kenya, wewe unasema una yapi ya kutuambia? Hata kama ni ku reject finance bill, hiyo ndio njia sahihi ya kwenda? Mawazo yako?
Ndugu mtangazaji, kwanza tuanze kwa kuwapongeza sana vijana wa Kenya ambao kwa hakika wameonyesha ni namna gani kijana mwenye sia njema na bongo kali anatakiwa kuwa. Na swala zima la maandamano kihistoria ni kwamba maandamano yalikuwepo tangu miaka ya kale sana, na kwa bara letu la Afrika hata kipindi kabla ya uhuru maandamano yalikuwepo. Na maandamano yanafanyika kwa njia moja ya kujibu hoja ambayo inaeleza ni kwa namna gani wananchi wameshindwa kutumia mbinu nyingine ya kueleza umma kwamba tuna shida na kitu fulani, hivyo kulazimika kutumia maandamano. Na tunaposema watu wanaandamana, wanakuwa na hoja mbalimbali ambazo zinatakiwa kujibiwa na watu husika. Kama alivyosema, maandamano yapo ya aina nyingi sana. Na kwa Kenya tunaona maandamano yao ambayo tunayaona hivi sasa ni maandamano ya wananchi, sio maandamano ambayo yanaratibiwa na chama chochote cha siasa, wala sio maandamano yanayoratibiwa na mwanasiasa. Tukirudi nyuma kidogo kwenye taifa letu Tanzania, kipindi cha nyuma tulikuwa na maandamano makubwa sana, hasa kipindi cha kudai uhuru. Nakumbuka miaka ya 60 kipindi Mwalimu Nyerere amefungwa pale gerezani kwa kosa la kwenda kudai uhuru, wanawake mbalimbali walijitosa kwenda kuandamana. Kwa nini inafanyika kitu kama hicho? Kwa hiyo Wakenya wametujuza kitu kimoja kwamba kuwa na kijana ni kuwa na taifa lililo bora. Nakumbuka kauli ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tarehe 23 mwezi Julai mwaka 1975 wakati akizungumza na vijana wa JKT pale Mlandizi, alipata kuzungumza kwamba taifa lolote lile lenye maendeleo ni taifa ambalo limewekeza katika vijana. Na hivi sasa ukiangalia vijana wa Kenya unapata kujua kwamba miaka 40 ijayo Kenya itakuwa na watu wa namna gani? Itakuwa na vijana wenye uwezo wa kupambanua mambo kwa ufasaha zaidi. Na kwa hiyo jambo tunaloliona Kenya, watu wakijaribu kuzungumza, wananchi wanahitaji kupewa ufafanuzi wa hili jambo kwa lugha nyepesi, na sio mwananchi ukimwambia finance bill haelewi. Jambo linalotokea Kenya ni kwa sababu ya ugumu wa maisha au kupanda kwa gharama za maisha ambazo zimeendelea hapo awali, na hivyo wananchi hawajaona mwanga wowote kwamba wanakoelekea kutakuwa na kushuka kwa gharama za maisha. Ndio maana imewalazimu wananchi wa Kenya hasa vijana kuibuka kidete kwamba chupa ya maji iliyokuwa inauzwa shilingi 500 leo hii kiwanda au watengenezaji au wazalishaji wa hii chupa ya maji wanapopandishiwa kodi, manake ni dhahiri kwamba gharama ya maji itapanda. Manake chupa uliokuwa unanunua 500 sasa utaenda kununua shilingi 1500. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa kwamba wananchi ni lazima kuwa wadadisi wanapoona mambo kama haya. Na pia tunaweza kujiuliza kwamba Kenya wamewezaje kuja na kitu kama hiki. Mimi jambo dogo tu la kuwapongeza Wakenya hasa vijana ni kwamba wenzetu wana vikundi vingi vya kimkakati.
Vikundi vya kizalendo ambavyo vinahakikisha kwa namna moja taifa linakwenda mbele. Katika Afrika na mabara mengine tumeshuhudia vijana wengi wakiwa na vikundi ambavyo havina athari chanya kwenye jamii. Lakini wenzetu Kenya, mara tu baada ya ile mswada wa sheria kutoka, tayari walikaa kwenye vikundi vyao na kuanza kujadili kwamba tunaonaje, tunaelekea wapi sisi kama taifa, kama vijana tunaona tunaelekea wapi. Ndipo wakagundua kwamba kumbe kunakoelekea yawezekana kukawa na kupanda sana kwa gharama za maisha. Hivyo hatuna budi sisi kama vijana kuhakikisha kwamba tunazungumza na taifa ili kuona ni namna gani tunaenda kwa pamoja.
Kuingia mtaani.
Lakini pia hatuwezi kuacha hili jambo bila kusifu umoja na mshikamano walionao wenzetu wa Kenya. Jana nimeshuhudia mtoto wa Rais Ruto akizungumza kupitia mtandao wa kijamii Instagram ya kwamba anatamani sana kuona juhudi zinazoendelea za Wakenya za kudai huo mswada wa sheria zikiwa ni juhudi jumuishi zikifanyika kwa amani. Lakini leo hii tujiulize kwamba katika bara letu tumeshuhudia baadhi ya watu wakijiengua kabisa na maandamano ambayo ni ya wananchi, kana kwamba wao sio wananchi au haiwahusu kwa sababu ya sehemu zao walivyo. Lakini leo hii tunaona mtoto wa rais wa Kenya akiungana na mamia ya Wakenya kuzungumza kwamba tunahitaji watu wenye sia njema na bongo kali.
Sawa. Sasa Bwana Lugano, najua hapa mchango wako ni wa muhimu sana, najua tutapata madini ya kutosha mpaka tukimaliza chana kurasa hii ya leo. Lakini nataka nikuulize hapa unisaidie. Jana pamoja na kwamba maandamano yamefanyika, bunge la Kenya limepitisha muswada. Wamepitisha muswada, isipokuwa kuna baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwa vinapigiwa kelele kama kodi kwenye sijui remittance, zile pesa ambazo zinaletwa na Wakenya wanaoishi diaspora ambao wanaleta ndani, kukatwa kodi hiyo imeondolewa, kodi ya mkate imeondolewa. Lakini pamoja na maandamano yote walioandamana, muswada ule umepita. Sasa Bwana Lugano, mimi nilikuwa nataka nifahamu njia hiyo walioitumia sasa ya kuandamana na fujo zile na uharibifu ambao umefanyika na baadhi ya watu kupoteza maisha, wengi kuumia, wako hospitalini, imesaidia au inasaidia?
Kwanza, kwa kiongozi bora ni lazima kutambua kwamba tunaposema njia sahihi za usuluhishi wa migogoro ni njia ambayo inatakiwa kuwa jumuishi. Sauti ya wananchi siku zote ni sauti ya mamlaka. Unapokuwa kiongozi ni lazima utambue kwamba wenye mamlaka ni wale waliokupa ridhaa. Wananchi wanakuwa na mamlaka, na hivyo kuja na njia nzuri kwa ajili ya kusuluhisha migogoro. Tatizo lolote linapotokea hapa duniani, kama mtu ambaye ni msomi katika kulisuluhisha, ni lazima uende na mtazamo. Wanaokumbana na hilo tatizo wana mtazamo gani juu ya hilo tatizo? Unazungumzia swala la maandamano ambalo kwa namna moja au nyingine linagusa kabisa maisha ya Wakenya, na hilo lilikuwa ni swala ambalo linatakiwa liendewe kwa hekima na busara katika kulitatua. Duniani kote, njia bora kabisa ya usuluhishi wa matukio au usuluhishi wa matatizo ni kupitia mazungumzo, effective communication skills. Lazima kuwe na negotiation, watu wakae wazungumze. Kwa hiyo mimi nafikiri njia ambazo zinaendelea kutumika mpaka sasa Kenya kwa ajili ya usuluhishi wa huu mgogoro ni njia ambazo zinaenda kuiweka Kenya kwenye tatizo kubwa sana. Kwa sababu jana tumemsikia rais wa Kenya William Ruto akisema kwamba ataingiza vikosi vya jeshi kwenda kuzuia hiyo taharuki.
Kuongeza nguvu.
Lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba anaenda kuongeza tatizo na sio kupunguza tatizo. Kwa vijana wa Kenya wengi ambao tumeona, wale sio vijana wanaoogopa risasi, wale sio vijana wanaoogopa matamko, ni vijana ambao wanahitaji kusikia serikali imejipangaje kwa ajili ya kuwafanya Wakenya waone kwamba wanaenda kwenye njia sahihi. Kwa hiyo kama jana ambavyo imepitishwa, na niseme tu kwamba bado hatujaona hatua stahiki au hatua za wazi za viongozi wa Kenya kulivalia njuga hili swala. Na jana nimesikia hotuba ya Rais William Ruto akisema kwamba maandamano yameingiliwa na wahalifu au na mahasimu. Anasema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge hawawezi kukosekana. Hiyo inawezekana ni kweli kabisa kwamba yale maandamano tayari kuna wahuni wameshaingilia, na hao wahuni waliokwisha kuingilia yawezekana wakaleta taharuki kubwa sana kwa siku zijazo.
Kwa hiyo mimi nafikiri njia bora kabisa ya kulitatua hili tatizo ni kupitia mazungumzo ya kinifu. Watu wafanye negotiation, wakae wayajenge kwa pamoja, kwa sababu wameshagundua kwamba Kenya wanachokidai ni nini. Kenya wanachokidai ni kupungua kwa gharama za maisha, na gharama za maisha zitapungua kwa kuondolewa kwa baadhi ya vikwazo vya kodi ambavyo unasema kwamba mwananchi wa kawaida hataki kusikia kuhusu service levy, haelewi service levy ni nini, lakini ukimwambia kodi ya huduma kwamba hii kodi ikishawekwa ni tayari bidhaa zinaenda kupanda bei. Kwa hiyo ni lazima tutambue kwamba yanapotokea matatizo ni muhimu kuja na njia sahihi za kijumuishi na kutambua kwamba hawa watu wanaozungumza ndio walionipa mimi mamlaka, na hivyo kuna haja ya mimi kuwasikiliza mbali na kutumia nguvu za kijeshi. Wanasema kwamba the best protection of people is people. Njia bora kabisa ya ulinzi wa wananchi ni wananchi wenyewe. Kwa hiyo hakuna kikosi chochote cha jeshi chenye uwezo wa kuwalinda wananchi, ni wananchi wenyewe wanaoweza kusimamia swala kama hilo.